BMG pamoja daima.
Kwanza niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Mwanza. Rais alifika tarehe 3 na alilakiwa na wananchi wengi sana wa mkoa wa Mwanza, haswa jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela. Mtakumbuka siku kadhaa kabla ya rais kufika niliomba wananchi kama kawaida yetu tushirikiane kumpokea rais. Na mimi nirudie tena shukrani zangu kwa niaba ya uongozi na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kujitokeza kumlaki rais. Lakini alifanya mambo makubwa. Kwanza alishuhudia mkataba wa kandarasi ya ujenzi wa meli ukisainiwa. Lakini vile vile utiaji wa saini mikataba ya ukarabati wa meli zingine Butiama, Victoria na ujenzi wa chelezo. Sasa ni takribani bilioni 100 kama 54 hivi, kama nitakuwa nimekumbuka sawa sawa, 52. Lakini niseme hili jambo linaenda kuleta sura tofauti kabisa kwenye mkoa wetu na mikoa ya jirani. Kwanza kuboresha huduma za usafirishaji wa mizigo na abiria, lakini huduma zitakazokuwa salama zaidi, kwa sababu meli hizi zinategemewa sasa, ile mpya na hizi zingine zitakazofanywa ukarabati ziwe za kisasa zaidi, zinazokwenda kasi, kubeba mizigo mingi na abiria wengi. Na hili ni jambo kubwa sana kiuchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini jamii yetu na nchi yetu kwa ujumla. Lakini cha pili, ujenzi wa chelezo ile. Tumeambiwa pale na wataalamu siku ile kwamba chelezo hiki kitakuwa kikubwa sana kwenye Afrika ya Mashariki, kwenye maziwa makuu. Maana yake baada ya kutengeneza hizi meli, chelezo hiki kitatumika baadaye hata kujengea vyombo vingine vya majini, vya mizigo na vya abiria. Kwa mradi huu ni mkubwa, na mtakumbuka mradi huu ulitajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015. Lakini pili, Mheshimiwa Rais alienda kufungua, kuzindua viwanda vya Lakairo Industrial Complex. Kama ambavyo nyinyi mlikuwa mashahidi, na mimi niwashukuru sana wanahabari. Ushiriki wenu ulionekana wazi wazi na watu wengi wamepokea taarifa mpaka kutoka mbali sana duniani. Lakini pale vikafunguliwa viwanda takriban vitatu, na nyinyi ni mashahidi. Bado mkoa wetu wawekezaji wanavutika sana na wanaendelea kutumia fursa zilizopo za uwekezaji mkubwa, wa kati na mdogo. Baada ya pale, Mheshimiwa Rais alielekea wilaya ya Ukerewe ambako alipata fursa ya kufungua, kuweka jiwe la msingi programu ya upanuzi wa chuo cha elimu Murutunguru, vile vile kuzindua rasmi mradi uliokamilika wa maji wa mji wa Nansio pale eneo la Nebuye. Kote huku wananchi walijitokeza sana, lakini nyie mashahidi, kwenye mkutano ule wa hadhara pale Nansio uwanja ulifurika. Haya yalikuwa ni mapenzi makubwa sana ya wananchi wa maeneo haya kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mwanza. Mimi nirudie tena kama mkuu wa mkoa kuwashukuru na niwaombe tuendelee na ukarimu huu. Rais wetu anafanya kazi kubwa, amejitoa muhanga, ni mzalendo wa kweli ambaye wote tumuige, lakini tumuunge mkono na tuendelee kumwombea, kwa sababu tukiendelea kuwa naye akiwa na afya njema akatuongoza, tunategemea kwenye kipindi kifupi kijacho nchi yetu kubadilika kabisa kimaendeleo, lakini hata sisi watu mmoja mmoja kuboreka hali zetu. Kubwa kama yanavyosema, lazima wote tujitume, tujitoe. Yeye peke yake tu haisaidii kitu. Kwa kuanzia ngazi za viongozi wenzangu kwenye maeneo yote, sio tu viongozi wa serikali, hata wa kijamii, hata wa kidini, wote tutiane shime kufanya kazi kama rais wetu anavyotuonyesha mfano wa kuigwa. Lakini nirudie niseme tena, waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa.
Mimi tokea nimefika Mwanza sasa naenda takriban mwaka wa 3, sijapata tatizo lolote na familia hii ya wanahabari. Mimi naomba tusaidiane. Kuna wakati kweli mnatuongoza kutuambia changamoto ziko wapi. Mimi kimsingi naona lile ni jukumu lenu mojawapo. Nachoshukuru ni kwamba wakati wote wanahabari wa Mwanza mmekuwa mkitoa habari, hata kama kuna changamoto na tatizo mnalielezea kwenye ustaarabu ambao mtu yeyote mwenye akili timamu ataelewa kinachosemwa hapa ni nini. Mimi naomba tuendelee hivyo ili tushirikiane kwa pamoja bila kusigana kusukuma maendeleo ya mkoa wetu, na mwisho wa siku tuchangie kwenye maendeleo ya nchi yetu. Bahati mbaya lilitokea tukio sio zuri. Mnajua wakati huu ni wakati wa kiangazi kidogo na kama kipupwe hivi, vumbi ni jingi barabarani. Wakati tunatoka Bunda kuelekea Kisorya, baadhi ya gari zilipata ajali ambayo sio kubwa sana, lakini hakuna ajali ambayo si ajali. Wenzetu wachache na haswa gari la wanahabari lilipata mtikisiko na wenzetu wengine kupata majeraha. Mheshimiwa Rais jambo hili kwanza lilimshtua siku ile. Lakini la pili ametoa yeye binafsi, amenielekeza niwape pole sana wanahabari kwa ujumla wenu, lakini haswa wale ambao waliguswa moja kwa moja. Hakutegemea, hakuna aliyetegemea ajali. Tafsiri ya ajali ni kwamba ni tukio ambalo hakuna mtu analifikiria. Wote tumeamka asubuhi, wote tukiombea kukamilisha ziara ile ya Mheshimiwa Rais tukiwa salama. Lakini wenzetu bahati mbaya ikatokea ajali. Mheshimiwa Rais amenielekeza niwafikishie pole zake, na amesema yuko pamoja na nyinyi na anaheshimu sana na kuthamini sana mchango wenu katika maendeleo na amani na usalama wa nchi yetu. Na mimi kama mkuu wa mkoa niseme tu, kwa sababu wanahabari hawa ni wa kwangu, mkoa wangu wa Mwanza, tunawapa pole sana kwa niaba ya wanamwanza. Lakini hapa kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais amenielekeza nifikishe pole zake kwa wanahabari ambao walipata ajali, lakini pamoja na wengine ambao walihusika kwenye ajali ile. Na sisi kama uongozi wa mkoa, kwa maelekezo ya Rais, tunafuatilia kwa karibu hali zao. Ingawa tunafurahi kusema kwamba hakuna aliyeko hospitali. Wale wenye majeraha walifika hospitali, wakapumzika, wakahudumiwa na wakapata fursa ya kurudi majumbani kwao kuendelea na maisha yao ya kawaida ya kila siku.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa salamu zake za pole, tumezipokea, tunasema asante. Na sisi ambao wote tulikuwa kwenye ile tukio tunaendelea vizuri, tunaendelea na matibabu. Pia tunaushukuru uongozi wa hospitali ya Sekou Toure kwa huduma walizotupatia, hospitali ya wilaya ya Ukerewe walitupokea vizuri, walitupatia matibabu mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri hivi sasa kutokana na ajali tuliyoipata pale maeneo ya Kisorya. Tulikuwa katika msafara wa rais. Kwa sasa tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona hili jambo na kuweza kutupa pole sisi kama waandishi wa habari, na tunawashukuru pia serikali ya mkoa kwa kuliona hili na kuweza kutuita leo hii kutupa pole na kuongea na sisi.
Namshukuru Rais kwa maelekezo yake, tumetibiwa na tumepata ahueni wote, leo tuko hapa. Kimsingi ajali iliyotokea ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya, kwa sababu wote hatukutarajia kwamba kutatokea ajali, na kilichotokea pale, gari iliyokuwepo mbele haikuona kama mbele kuna kizuizi kutokana na lile vumbi, kwa hiyo ikawa imeenda kule mbele. Ilipofika kule mbele ikawa imefunga breki kwenye kizuizi, kwa hiyo hizi zilizokuwepo nyuma zilikuwa zikimfuata yule dereva ile gari nyingine. Kwa kweli tunashukuru tumetoka salama. Tunashukuru serikali ya mkoa imetupokea katika swala la matibabu, wametusimamia vizuri na tumetibiwa. Rais naye pia ametupa pole na amesikitishwa na jambo hili. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama wanahabari tunaomba tu ushirikiano, unapotokea tatizo kwa waandishi waonyeshe tena ushirikiano kama walivyoonyesha kwetu sisi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutunusuru na hii ajali, sababu bila Mwenyezi Mungu tunaweza kuwa tungekuwa hapa. Vile vile tunashukuru Mkoa kwa huduma zilizotupatia. Kama mimi hapa nimepatiwa huduma, nimeshonwa, lakini nashukuru yote. Pia tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu zake za pole. Tunamshukuru sana kwa sababu tumehisi kwamba naye pia anajua thamani yetu. Unaona? Anajua kwamba sorry.
BMG pamoja daima.